Karibu sana kwa ndugu mtazamaji, vile vile msikilizaji wa IQRAFM 95.0 na vile vile pia kwa wale wanatupata kwa mtandao YouTube pale Iqra FM. Tunasema karibu sana. Leo niko na ndugu yangu vile vile hapa hapa ambaye atajitambulisha bana.
Dr. Bahedar.
Asante.
Na
Daktari mwenye tajriba za juu, aliweza kutembea nchi nyingi kufanya research kama vile mimi nilivyotembea nchi nyingi kama vile Malindi, Kisauni, Bakarani. Unaona? So karibu sana jamaa. Kwa wengine naitwa Fahamu Ali Kazungu na mimi ndio host wa hii kipindi leo, Mizani ya Ukweli. Tunazungumzia maswala tu ya vile kama Wakenya na elimu kwa jumla. Elimu siku hizi watoto asubuhi wanaraushwa, tuliambiwa elimu ndio ufunguo wa maisha. Swali ni je, elimu yasaidia? Elimu yasaidia? Ndugu yangu, nafikiri uko hapa kama daktari. Elimu vipi bro?
Naam, sasa tukizungumza swala la elimu, ni swala ambalo ni nyeti na ni muhimu sana.
Kwanza strictly elimu hapa Kenya. Sijazungumza kuhusu London. Elimu hapa Kenya.
Kusaidia yasaidia kutoa ujinga. Lakini sasa elimu tulionao sisi inatulemaza kufikiria. Pili, tunafundishwa sisi kuwa kila kitu kina formula. Formula ya hesabu iko pale, unajua unafanya hesabu yako. Lakini sasa tukitoka katika elimu ile tuingie katika maisha, hakuna formula ndani ya maisha. Tuwafanya nini? Na ile elimu yote tuliosoma, mara nyingi kazi tutakaofanya si ile elimu tuliosoma.
Labda nikuulize swali moja tu rahisi.
Naam.
System ya elimu ya Kenya. System ya elimu ya Kenya ukikompea na baadhi ya nchi nyingine, Ni tofauti kubwa sana.
Tofauti kubwa. Sana.
Kama sasa ninavyokuambia kweli. System ya Kenya saizi imeshindwa mpaka na madrasa. Niulize ni kwa nini bro?
Kwa nini?
Watoto wanaokwenda chuoni sasa, na wale wanakwenda shule sasa, wanaokwenda shule wanaenda tupambao.
Naam. Naam.
Kwa sababu ya mbinu ambayo sasa serikali imeleta ya CBC.
Okay.
Tumeelewana kwanza bro?
Nakuelewa vizuri sana.
Hiyo ni CBC imekuja juzi. Na kabla hiyo CBC nyuma kulikuwa na 844.
Sana.
Umenipata bro?
Sana.
Sisi tulisoma hata hivi mmoja wao, si ndio? Lakini ukiuliza hawa wanakwenda skuli saa hizi kwa CBC, ujue kweli tumekorogeka ulimwenguni. Na si ulimwengu, Kenya imekorogeka katika system ya education, tumekorogeka.
Sana.
Weza kuamini kwamba sasa mtoto wa class 7 sasa yuko secondary na mtoto wa 8 yuko primary. Nasema uongo?
Hujasema urongo.
Sasa hata ukiambia mtu mtoto wangu nashukuru Mungu sasa yuko secondary, junior secondary, Musa. Lakini Hamisi yuko primary bado yuko class 8. Hii conclusion. Unajua kuanzia waziri anakorogeka mpaka wao waliomwandama wote. Ile moja kwanza.
Naam.
Na watoto akaenda kule hakuna vitu vingi, ni chukua kalamu, chora hiki. Hasa akichora hiki tu, niampeleka wapi? Yeye akichora okay, atachora, okay, atachora. Yeye apeleka. Unaona? Ujinga mtu. So now instead ya kupeleka mtoto shule atoe ujinga na kuwa mjanja wa kujitafutia, Sisi tunapeleka mtoto kule kujifundisha mambo asielewe.
lazimisha ujinga.
Ukiangalia system ya madrasa, mwanafunzi anaposomesha kuanzia chini mpaka juu, hiyo system iko very clear.
Naam, naam.
Hakuna shortcut.
Hakuna. Mfumo wa juu uelekeza.
Unanipata? No. Yaani kama ule mtoto akitoka madrasa akija nyumbani, unaona, akaa chini akisema anafanya ile kazi yake kwa kule kwa homework.
No.
Anakuja fanya pale, unajua simu mtoto kule.
Kweli.
Na halo
La, no, no.
System inayokuja ya mtoto malezi aliyosoma shuleni, hii shule hii ya za kawaida, kuna kitu anakuja nacho ambacho mpaka anafuta mzazi wake.
La.
Hello.
Kuna watu siku hizi naona baba na nani anasema baba. Unaona?
Unaona kama baba ni mjinga fulani hajasoma.
Unaona? So system haisaidii kwa sasa.
Wajua nitakwambia kitu kimoja, Dr. Kokoro. Tatizo kubwa ni kwamba okay, system ya CBC ni fikra ya uzungu. Lakini shida ni kwamba hawajaijulia bado kuimplement, itachukua muda. Kivipi? Sasa hivi watu wanataka kutoa katika ile cramming based system whereby wewe kitabu uhifadhi vile vile ndio uandike. Kwa hivyo wewe unakuwa kiubunifu unalemaa. Naam, kitu najaribu kueleza, hii system ya CBC si mbaya, implementation ndio kidogo tatizo. Unajua siku zote likija jambo mwanzo huwa kuna kuwa na uzito fulani na changamoto fulani. Fikra wanaokuja nao ni fikra ya kutoka katika cram based system whereby kila kitu lazima wewe uhifadhi tu vile vile, mtu fulani amesema nini. Sasa hii ni inatulemaza kiakili, tunakuwa hatuko wabunifu. CBC ilikuwa ni zaidi kushughulikia kitu cha hasa zaidi ya talanta, maana education comes from a Latin word which means educo. Educo ni kueduce ama kuderive the inner talent that we have. Yani sababu msingi wa masomo ilikuwa ni kutafuta kipaji chako ni kipi ili tukikuuze kile kipaji. Mfano, Dr. Kokoro, wewe mzuri wa carpentry, kwa hivyo sisi tukuelekeze mbali na masomo kutoa ujinga, lakini pia tukushughulikie kile unachokipenda, tukifikishe mahali iwe ndo kazi yako. Hii ndo mfumo ulioko hata nje ya kwa sisi tunatizama talanta iko wapi, lakini itachukua muda mpaka watu waijue kuimplement. Si kitu rahisi, kwa sababu wewe siku zote wewe umfundishwa hivi, wewe na babu yako amfundishwa hivi, kisha all of a sudden utakubadilisha na kwa ngumu.
Shida ni moja. Hii China based curriculum imeletwa hapa Kenya.
Naam.
Shona? Huyo ile
China based curriculum.
hii watu walitoka hapa wakaenda kwa tunaitaje ile ya kwenda ku benchmark. Wakaenda China. Wakaenda kaangalia China wanafanya kule. Wakaibeba hivyo hivyo wakaja hapa. Wakaija ku implement hapa. Hawakujua madhara yake yatakuwa wapi.
Naam.
Ushanipata? Kuja hapa maskini wakambamiza Magoha. Unaona? Magoha akashuka shuka nalo mpaka fui. Unaona? Sasa alichukua sasa ndo amekorogeka. Unaona bana? Laiti ingelikuwa Magoha yuko hai, CBC ingekuwa zaidi poa. Kwa sababu alikuwa ashaanza kuiva, ashaivaa.
Ashaanza kuingilia. Yes.
Huyo aliyekuja sasa ni kama vile wapiga ngoma lakini hujua watacheza kina nani. Unaelewa? Na amekorogeka.
Ni mwanzo haizi.
So now imefikia mahali sasa wazazi wanatoa wanafunzi Kenya wao. Akiwa mtoto wangu pia hayuko hapa sasa. Nimempeleka kwa sababu Tanzania.
Ambao Tanzania mwanzo walikuwa wakitegemea masomo ni Kenya.
Wale wasema huku ni London. Ukiwa umesoma Kenya kama Tanzania kule wewe ni milionea. Sasa hii watoto wanatoka huku wanapelekwa kule, elimu ya kule ni bora zaidi kuliko hapa kwetu. Wengine wanatoka hapa na kwenda Uganda kusomesha. Sio mimi bro. Saizi wanafunzi zaidi ya milioni 2 hawajaripoti shule. Umenipata bro?
Sana sana.
Hawajaripoti shule, si eti kwa sababu walifariki, si eti kwa sababu wamezeeka. Wazazi wanaangalia mahali kwenye nafuu. Yaani nisomeshe mtoto mahali nilipe 55,000 na mwalimu anakuja mara moja kwa wiki.
Yeah, makes sense.
Wacha peleke Tanzania. No. So Kenya haitusaidii elimu kwa sasa. Kuna watu saizi wako na certificate na madiploma na madegree. Anakaa barabarani akifanya yes. Oe, naomba kazi. No, anaomba kazi barabarani. Na kuna mshenzi hakusoma kabisa. Kuna mtu hakusoma hata mlango wa shule hujui, lakini ana bucha 6, ana gari 2. Unaona? Iko very much okay. So kati ya yule ambaye hajasoma na huyu amesoma, nani anafanya ubora katika maisha?
Sasa hapa wewe wazungumzia baina academic na knowledge. Academic ni yale masomo ya skuli. Knowledge ni ile elimu twaisoma kwa kupitia maisha. Maisha yanatufundisha. Sasa maisha mimi naamini yana elimu bora kuliko academic education. But academic bado ni nzuri kwa sababu yatoa ujinga, unapata kufahamu, una elimu, yani unakuwa na diversity ya kusoma Kizungu na lugha zingine ukaweza kujisomesha pale.
Na unaweza kuconverse na watu tofauti nje ya nchi. Lakini pia kwa kawaida pia kuna mtu aweza kuwa hajaingia skuli na bado akakizungumza Kizungu.
Sasa nini usomeshe mtoto wako kuanzia class 1 mpaka form 4, umpeleke university, alafu usikie mtoto wako goalkeeper, anaanza mpira kwa goalkeeper huko ndo goalkeeper sio gani. Sasa kwa nini huyo simtrain kuanzia kitambo hiyo mambo hayo ya goalkeeper kule?
Sasa ndo nilivyoanza mimi.
Mtu alikuwa engineer, umesomesha mtoto engineer, kesho kutwa yasikia ah, huyu bro, huyo chana naye mwanangu. Huyo jamaa mwanangu, huyo ndo mtengenezaji maboti makubwa na huyu ndo mwenye mvuvi mkubwa. Yaani ile kazi ambayo watakuipata Kenya huwezi ipata kwa sababu elimu yako unao. So wasting of time. Mimi maoni yangu kabisa, naomba tena mbele ya kamera kabisa hapa.
Ne. Kabisa.
Serikali ita ingeondoa hii mambo ya CBC yote. Unaona? Wacha mtoto asome kuanzia class 1 mpaka class 8. Form 1, form 2 mwisho.
Kisha.
Bas, hakuna cha university, tupambane na maisha sasa. Maanake maisha sasa yatufunza sana bro.
Ehe, kuliko elimu.
Mwisho tu ya form 2.
Basi.
Ukitoka hapo tafuta vibarua. Maanake kuna watu bro wanasota, kuna watu wanatembea pale kiatu kimekwisha mzee soli. Huko chini amefanya kuweka namba huko chini. Kusudi hawana kazi.
Na kuna mwingine ana masters degree apeleka popote.
Serikali kuna watu hawakusoma bro, usidanganywe. Na leo sio mwingine anachaguliwa, wewe ndio utakuwa waziri wa kutoka mbio. Wewe utakuwa waziri wa kunywa maji. Wewe utakuwa sijui minister wa kupiga firimbi. Unaona? Mambo ya kifarafara, ujinga ujinga. Ushasikia? Wanachaguliwa for nothing na kuna watu wamesoma bro. Sasa nini nisome mimi?
Ah, inaje?
Eh? Ah, samahani jamaa. Samahani sana ndugu zangu. Tunakwenda break kidogo tu kwa muda hapa ndani ya IQRAFM na ndugu yangu hapa Dokta vile vile kwamba usicheze mbali jamani. Tuna break kidogo tu tukipata tama la soda.
Bwana mjinga wewe. Stand by. Segment 2 of episode 9. Take 1. Action.
Karibu sana kwa ndugu mtazamaji na vile vile msikilizaji. Hii ni IQRAFM 95.0. Unatupata loud and clear. Vile vile pia tupate katika IQRAFM Facebook page pamoja na YouTube kwa roho safi.
Na.
Daktari,
Naam. Tulizungumzia swala zima la elimu.
Na elimu kama yasaidia ama yasaidii na makazi hapo.
Na makazi baada ya hapo.
Kwa nini elimu tunakuwa tunaipata kwa bei ghali na tunateseka kwa bei ghali zaidi?
Naam, naam.
Unaona? Unajua once ukipeleka mtoto shule akisoma, kama mzazi unatarajia mtoto atanisaidia leo na kesho ama kesho kutwa. Unaona? Na kazi naamini ziko bro Kenya.
Kazi ziko.
Kama huamini kazi ziko, wacha rais huyu astaafu. Akistaafu tutasikia wewe utaanza kufanya kazi fulani. Chalewa.
Bado sijakuelewa.
Eh? Hujanielewa? Rais akistaafu kama Uhuru Kenyatta amestaafu. Sasa ni nani yeye?
Anasikia mambo ya diplomacy.
Thank you. Hiyo kazi uko zipo wewe Dauda. Before yeye. Haya, tuache hapo hapo. Mkubwa wa majeshi alipo retire akapewa kazi gani?
Kabisa.
Haya, wacha hivyo. Sasa hii kuna mtu hapa
Sasa ngoja, si kwamba kazi ziko, kazi huzuliwa kwa sababu kuna watu wataka kuwekwa mahali. Kama mfano mimi bwana Dr. Kokoro rafiki yangu, na mimi nimeona ashamaliza muhula wake.
Yeah.
Kwa mimi naona kukuacha hivi hivi bana, mimi nitakuchukua nikuweke na mahali fulani. Kwa hivyo hata kama kile kitengo hakiko, kama waziri wa filimbi tulivyozungumza, kilikuwa hakiko hicho, lakini kwa kizua.
Hakuna. Ziko zinapeanwa bro, kazi zinapeanwa. Zinapeanwa bro. Sasa mimi naamini sasa hivi ya kwamba tunasoma tu kupoteza muda Kenya. Na leo Amerika sasa hizi ninavyokuambia ukweli. Tangu Biden aingie, idadi ya waajiriwa kazi ni wengi kuliko hata wakati wa Obama, kuliko sijui nani huko huko nyuma nyuma. Huyu amevunja rekodi.
Kweli. Sana.
Kwanza. Njoo tu Angola. Tangu ukae ushasikia Angola kuna vita? Ushasikia Angola kuna maandamano?
Makuna.
Kwa sababu wanaamini huyu mwanafunzi anayesoma hapa akimaliza tu anahitaji kazi. Ndio maana wakabuni jopo kazi la kila shule, wewe ukishamaliza tu, wewe na wewe na wewe na wewe na wewe njooni, bila kuangalia ukabila, bila kuangalia sura. Ushaelewa? Kuna bodi ya upande wa uvuvi, kuna bodi ya mambo ya kulima, kila kitu, mambo shwari. Angola mambo shwari bro. Hapa Kenya saizi sikudanganyi.
Naam.
Leo chukua fixture ya karatasi, anza na Kenya Power. Kuna staff wangapi?
Watu 800,000. Jamii ngapi ziko hapa? Utapata labda Wagiriama na watatu peke yake. Wakamba wawili. Lakini the rest ndio panemo.
Mpande mmoja.
Hawa hata hawakusoma, wengine baadhi yao wako hapo ndani, yani meneja wako.
Naam.
Haya, njoo katika kazi gani nyingine? Hata uvuvi. Uvuvi baharini hapa. Uliza mkubwa wa fisheries ni nani? Huyo jamaa wacha kuogelea, hata kunywa maji hivi hawezi. Lakini amekuwa
Hawezi kunywa maji.
wakati kulitokea mkasa pale feri.
Ni tatizo kubwa.
Unakumbuka?
Tatizo.
Madaiva walikuja kutoka Kisumu, wengine kutoka Eldoret, Loitoktok, madaiva wakashindwa pale kuogelea. Ushasikia? Maana walipigwa simu na bosi ambaye ni jamii yao, njoni. Wale hapa hapa wakaachwa, kina nani wakaachwa, lakini baadaye walidive na akafanya mambo. Bro, wacha tuambie kweli. Saizi elimu haisaidii.
Kabisa kabisa kabisa. Hapo nakubaliana.
Haisaidii kabisa. Waenda kwa recruitment.
Kuna msemo unasema it is not what you know but who you know.
Yes.
Si swala la kuwa ati wajua nini, ni wamjua nani.
Bas. Recruitment ya polisi ya majeshi. Hata hii ya KWS ya kuangalia wanyama pori mtuni. Mpaka una degree, diploma, sijui umesoma mfika wapi, mfika wapi. Rafiki yangu aenda pigana Al-Shabaab kule. Sasa risasi haijui kama una degree bro. Ati nakuja degree ya pili uongo. Unaona?
Ati uwe na degree ya nini?
Uongo bro. Chukueni wale vijana ambao hata hawakusoma lakini ana afya njema. Wapelekeni afanye kazi. Chelewa. Haya, askari wa prison mpaka umesoma wapi unajua, wacha nikwambie bro, sisi tunafanya yake mtu afanya madhambi.
Madhambi gani watu pale?
Bro, hii Kenya ingelikuwa ni samaki. Sikudanganyi. Ingekuwa haliwi.
Haliwi.
Ingekuwa haliwi. Nakwambia tu kweli.
Angekuwa na corona.
Tuko na kasoro nyingi bro. Tuko na kasoro nyingi sana ambapo unakuta wazi kabisa elimu haisaidii.
No.
Unaona? Laiti ingelikuwa inasaidia sasa hii elimu, mimi nakwambia hapa nilipo mimi sikufika hata darasa la hata form 2 sikufika. Yaani nikwambia kweli.
Kwa hivyo form 2 ulikuwa uliposema kwisha.
Mimi form 2 nimesha alhamdulillah shukuru.
Na watoto wako pia hivyo. Form 2.
Sasa mzee oe, I'm very much okay bro.
Very good.
Nashukuru Mungu.
Kila mmoja mjue ndio utakokoro.
Na nimeajiri watu ambao wamenipita kiudi.
Na wamesoma.
Na wamesoma. Sasa alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na uko vizuri. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sasa hebu niambie kama unaweza kuchukua
Lakini pia nataka tuelewe jambo moja, Mr. Kokoro. Mimi naamini kufaulu si hekima, ni Mungu. Nataka tuelewane hapa.
Hapo tukubaliana 100%. 100%.
Kwa sababu uwezo ukasoma ukawa na PhD usiwe na kazi. Na kuna mtu asosoma akajifungulia fungulia vijibiashara, akaanza kuuza viazi, kuuza, mwisho wa siku akijishtukizia ana malori yake, ana biashara zake, anaendelea vizuri.
Ulize swali moja.
Naam.
Huyu ambaye ana PhD in proper English we call it personal health disaster. Kusoma kwingi bro ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Ushampata?
Kweli.
Maana kila ukapata kazi wewe sema, oh, hii kazi gani? Ha bro, wewe utakuwa manager wa kampuni fulani. According my CV. Kataa. Uliona hata wakati wa Magoha akizikwa
Naam.
ile obituary ikisomwa pale, kila mmoja yuko hivi. Alimaliza shule fu. Mshale bro. Elimu ya kutosha. Lakini sasa yeye alipata nafasi kwa sababu gani? Hata alisema kwamba mimi sitafuti kazi, kazi zanitafuta wao.
Lakini jamaa alikuwa soma.
Je, swali ni kwamba ni watu wangapi sasa hizi wanavuka hii barabara ya Kilifi na mguu na wamesoma?
Wengi.
Watu wangapi wanaruka Nyali Bridge na mguu na wamesoma? Ni watu wangapi wanalala Jeevanjee pale Garden, wanalala tu mchana mzima na wamesoma?
Na
Na ni watu wangapi wako very busy na biashara na hawakusoma?
wengi. Sasa ni mfano wa kuwa nimekuja kuliona ile jambo ya kuwa wengi walokuwa walikuwa kumwisho mwisho wa darasani na ule wa kwanza wamkuta huyu wa mwisho humwandika kazi ule wa kwanza darasani. Kuna watu na wajua personally alikuwa ni mwisho yapata ma C, ma D, amekuwa pilot. Yule aliokuwa wa kwanza yuko posta afanya kazi, alikuwa shilingi 10,000, yule alikuwa 300,000. Kwamba ilomsaidia yeye ni ile bidii, hata kama sawa nilifeli kimasomo, lakini baadaye nilipoingia katika ulimwengu, mara nyingine ni hada ya marafiki bana, twende fanye hivi, anaingia mambo mengine ambayo hayafai, kisha mwisho wa siku akarealize asi maisha yangu. Kwa pia malezi yana play part kubwa sana hapa.
Malezi ya kuwa huyu awe make, kuna familia hii waijua wazi kwamba hawa ni madaktari na wanafaulu, si kwamba ati wote walioingilia masomo wote walifeli. Kuna watu wamesucceed na wakawa na masipitali yao na wakaendelea vizuri, lakini wengi haya masomo hayajawafaa. Si ati wote, lakini wengi haijawafaa, na wengi kwa sababu wengi ni maskini. Na sisi twalemaza hawa maskini kwa kusema nini? Twafikiria kimaskini. Ndo kitabu kizima kimeandikwa Rich Dad Poor Dad. Robert Kiyosaki anasema mtoto baba wa kimaskini amwambia mwanawe, bwana fanya bidii, soma sana ili upate kazi nzuri. Kwa hivyo ili ufanye nini? Wewe uzifanyie kazi zile pesa. Lakini mtoto mzazi wa kitajiri amwambia mtoto wake, no, usifikirie mambo ya kazi, fikiria vipi hizi pesa zitakufanyia wewe kazi. Kwa hivyo anakupa ubunifu wa vipi wewe kuendesha biashara. Ndio siku zote kuna msemo niliwahi kupata Zanzibar, jamaa kwambia kila kitu kina asili yake. Ikiwa kwenu tajiri utabakia tajiri, ikiwa kwenu maskini utabakia maskini, kwa sababu kuna mfumo wa fikra mlemezwa nao, ukawa sasa mumekulia nao, ukawaishi nao mpaka ukazeekea nao. Mimi najua kwamba mimi ni maskini, nitabakia maskini. Lakini sasa sisi hii elimu yetu ilikuwa yataka kuondoa hii ambayo haifanyi kazi hiyo. Moja. Pili, sisi tuenda pale darasani, yule mwalimu ataka kulifanya lile somo complicated kuliko lilivyo. Yani wengi pahali yule mwalimu akifundisha chemistry, yani akukoroga baada ya kufundisha. Hata ukitoka pale baada ya kuelimika wewe akukoroga kabisa.
Mimi naweza nikaelewana na yeye 100% ya kwamba katika hii dunia sasa, kama hukwenda shule wewe ni mjinga.
No. No.
Hivyo watu wanaamini hivyo. Kama hukusoma wewe hauna maana kwa jamii.
Naam.
Kuna mahali ukienda ukisema tu mimi nimefika darasa la 7, unaambiwa kaa pale nitakupigia namba yako niko nayo. Unaona? Kuna mahali ukienda hata ukiona demo zungumza naye kwa mfano labda pengine, oh mimi hivi na hivi na hivi, ulisoma mpaka darasa ngapi?
Mm.
I mean nimefika class 5. Oh. Okay.
Mm.
Sasa sepa.
Mm.
Yaani kama hukusoma unaonekana hauna maana. Ndio maana nikasema tena kwa mara nyingine, dhulma ambazo ziko kwa watu ambao hawakusoma katika serikali ni nyingi, ambazo unajikuta kwa nini mimi nizidi kung'ang'ana kupata elimu na wala ile kazi nataka sitaipata. Ushaelewa? Nitakupa mfano rahisi.
Mhm.
Hivyo atakuniambia kwa yule mtu kipofu ambaye amesoma, kipofu amesoma, ama mlemavu amesoma, mbona haajiriwi KDF?
Mm. Mhm. Mm.
Na kuuliza ile swali na unijibu
Si, hasa za hiyo KDF jamani.
hapo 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 hapo, nitakwambia kifikra zangu, yule aliyesoma lakini mlemavu ana haki kufanya kazi KDF, ana haki kufanya kazi NYS, yaani popote pale anafanya kazi.
Mm. Kweli.
Unaona? Kwa sababu gani?
Na.
Yule mlemavu ambaye miguu yake haifanyi kazi, kwa mfano kwa shida ya miguu, watakuniambia hawezi piga kiwi zile viatu za masolja na akalipwa, anaweza hawezi?
Mm. Anaweza.
Wale masolja wote karibu sijui nusu milioni tuko nao Kenya, milioni 3 sijui milioni nini, wakaajiriwa wale walemavu, angalau tukawaondoa pale, wakaenda wakawa tu kazi yao ni kupiga rangi tu wale masolja.
Wow. Ama kukaa
Hiyo ni riski wanapata.
ofisini, kuweka barua, kupanga mafaili, kuweka nini,
Unapata sasa, si lazima ende kwa
kupigana na watu,
front line, si lazima ende front line huko kule, lakini huku kando pia wanaweza kuwa ni wanajeshi, lakini kusaidia wanajeshi wenzao kufanya hivi na hivi na hivi. Umenipata?
kusahilisha. Na hii system moja nitakwambia sisi ni kwamba tumewatenga walemavu.
Yes.
Kwa sababu gani tumewatenga walemavu? Ni kwa sababu hatuna fikra bunifu ya vipi kuwapa kazi.
Hapo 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 ndio nimekuambia kwa nini elimu yetu inakuwa bure kabisa. Wacha KDF, hata Kenya Police, hata KPA. Sasa hivi mlemavu akaenda pale mbwa, sasa wewe sisi tuzungumza mambo ya meli hapa na makontena. Kwani atakuja beba container mlemavu? Habebi container, si forklift. Lakini yeye kuna kazi za kufanya pale ofisini, angalau pia akapata riziki. Umenipata? Tungekuwa tumeondoa walemavu wote hapa, lakini kwa sababu elimu yetu ya Kenya inaangalia kama si wewe na mimi basi hakuwezi mwingine hapa. Umenipata?
Sasa ona hapo tukizungumzia Japani, Japani wana concept ya kuwa unapata mtu kipofu lakini aendesha duka. Aendesha duka kwa mfumo gani? Lese mimi nina soda, kujua soda hii tofauti na hii, kuna mahali ukigusa tu pale inamwelekeza kujua hii ni soda gani, na akaweza kuuza. Akajua hii pesa ni pesa gani, akaweza kuuza na akaweza. Sasa amewekewa yale mazingira kama mlemavu, lakini Amewekewa mazingira ambayo ataweza kufanya kazi. Lakini sasa sisi hatuna hilo.
Sasa ukisema hivyo ndio nikwambie kweli, hapa Kenya tuna shida na Mwenyezi Mungu atuepushe tafadhali kwa hilo.
Amin.
Mlemavu anataka kwenda kupata cheti fulani mahali,
Naam, naam.
anaenda ofisi ya serikali, na hakuna mtu mwenye kiburi kama mwenye kufanya kazi kwenye ofisi ya serikali.
Naam. Naam.
Na wako wengi nawaona mimi kwa mfano wamesoma kidogo, labda ni reception, wana kiburi sana. Ukiingia pale hakuna hata angalau place ya mlemavu kupanda kwa urahisi.
Upate kwenda mbali,
Lift nyingine pia ni mbovu. Huu mlemavu na uko floor namba 6 atapanda vipi kule juu?
kumtesa kweli kweli kweli.
Unajua ni kwa sababu unaona huu mlemavu basi hamwezi kuwahudumia. Si mfungue ofisi zenu za chini huku, angalau pia nao ile elimu waliosoma wao iwasaidie. Anataka kujua kitu fulani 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 fulani. Unaona? Mimi nasema kweli bro. Na kupitia hii show, kwa wewe mtazamaji, fanya research yako, angalia kwa makini, utakuja kusema siku moja nimesema ukweli. Kwa sababu katika 60% ya walemavu ni waombaji ombaji, na si kuomba kupenda kwao, kuna nafasi wanazikosa za wazi peupe. Kwa hivyo labda ndugu yangu, mimi naweza kuwa suluhisho la kuweza kutatua hili sana.
Naam. Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Elimu isaidie kila mmoja, kuanzia yule ambaye si mlemavu na mlemavu.
Naam.
Umenigeti bro?
Sana.
Kiburi hakiwezi saidia. Kupitia IQRAFM 95.0 sisi tunasema asante sana kuweza kutegea kipindi hichi kwa muda huu. Natumaini utazidi kutegea kupata vipindi bora zaidi. Asante.